Rayvanny aliposti. Aliposti kwamba wewe ulitengeneza zile kofia, ulitengeneza zile taa, si ndio?
Ile stage nzima yote.
Ile stage yote ambayo Rayvanny aliperform pale Nangwanda, iseni kama wewe ndo ulitengeneza hivi kwa namna moja au nyingine. Tuambie kuhusiana na ile connection pamoja na namna ambavyo wewe ulivyopokea.
Connection kwanza kabisa na nashukuru nafanya kazi na vijana wenzangu kwa sababu hizi issue za aluminium pia. Yaani source ni huko huko. Kuna mwanangu anaishi na mambo ya mabango mabango na nini, Esto Printing, na hisi namjua. Yeah, wao walipokuja wakataka mabango. Wameprint mabango, lakini sasa mwisho wa siku yale mabango akiya print pa Esto, mtu wa mwisho ambaye anahitajika yamfikie ni mimi. Sasa mimi ndo nitatengenezea frame, kama utakuweka taa tutaziweka, tutapeleka mpaka sehemu yako ya usiku, utaenda kuliweka bango lako na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilipotaka ile issue ya mabango na sticker na nini pale, akawa na idea ya Rayvanny, yani ukiingia Nangwanda pale kwenye gate la kuingilia kwa juu kuna stage pale. Akataka ile tu stage pale aweke picha, pia aweke zile taa za mkanda za kuwaka zile. Pale pawe na pia nataka ile maneno yale juu kule yawake. Mwanzo anataka tu kwamba Van Boy na nini itoke kule juu.
Yeah, sure.
Umeelewa? Au chui kama Chui Gang na nini, unaona? Nani anaweza kufanya hivyo? Sasa ikahitajika fundi, umeelewa?
Yeah.
Moja kwa moja kama kuna jamaa anaweza akafanya hizo. Kwa sababu hata kwenye issue za mabango yeye akaja sema anajua ili bango tulitengeneza vipi liweze kukaa hapa. Ndio wakapewa namba yangu, nikapigiwa, wakanipigia simu, njoo Nangwanda mara moja.
Wakakucheki.
Yaani bila kujua ni nani, najua nimefika pale nakutana na Rayvanny. Akanionyesha
Ulifurahi kiasi gani mzee? Kwanza ukutana naye tu pap, ilikuwaje?
kwanza sikuamini. Cha kwanza kabisa sikuamini. Afu ile siku yenyewe huwezi amini nilitingwa kiasi cha kwamba sikuwaza hata kama leo kuna issue za Wasafi Festival hivi karibuni. Kwa hiyo na wakati naitwa sikuwaza kama nitakutana na hizo mambo.
Yeah.
Kwa hiyo njoo Nangwanda. Nilifika Nangwanda napiga simu naambia ingia tu ndani. Kwenda pale nikakutana na management yake, wale mameneja wakaniambia ongea na boss. Anakuhitaji boss. Kwa hiyo nikaenda pale boss. Fika pale wakani please kidogo na bodyguard.
Eba.
Wakamwambia hamna, mwache. Kwa hiyo nikaja pale kanionyesha pale mazingira, nataka hivi na hivi. Nikamwambia can do. Unaona?
Yeah.
Hakutaka kujaji, yani kwamba unaona unajua zile. Baada kuniambia vile, akaniambia fanya quotation ya vitu ambavyo tunaweza tukakamilisha hapo. Nimefanya bado kabisa yale sasa, yale maerufi ya ndio issue nini pamoja nipa tu picha. Kuna show moja Jennifer Lopez alikuwa na idea ile ne.
Yeah, sure.
Amenionyesha, unaona hiki kitu nakitaka hiki.
Tunafanyaje?
Tunafanyaje?
Naweza.
Moja kwa moja nikamwambia naweza kufanya. Yeye hakutaka kujaji kwamba utafanya fanyaje na nini. Yeye ni kitu ambacho anakihitaji kukifanya ila ajue anaanzia wapi au kinakamilika vipi.
Yeah, sure.
Sawa. Kwa naweza tupate nini, mwanzo ilikuwa issue ya mabao na nini, vitu kama hivyo. Baadaye
So baada hapo ukatengeneza.
nikatengeneza kile kitu. Nikamwambia material yangu na nini, kwa kweli ilimkosti sana.
Baada ya show ilikuwaje?
Baada ya show ni appreciate sana.
Alipenda.
Sana. Sababu nakumbuka baada ya show tu usiku tumemwagikana kwenye show pale. Au wakawa wameenda hotelini pale. Mimi waliniita nikawa nipo pale hotelini tokea saa 2 mpaka saa 8. Saa 8 mchana tuko pale. Ali appreciate sana yule jamaa.
Alisema, si mwanangu yani.
Yaani unajua ile, yani sikutegemea kama kitu kitatoka kikubwa namna hii.
Yeah, afu Mtwara bwana wewe.
Mtwara. Unajua zile Mtwara na nini.
Yeah, sure.
Ila kitu kingine ambacho hakutegemea kutoka kwangu ni ile idea. Unajua mwanzo ilikuwa tukiingia tu pale mwanzoni. Nikamwambia sasa hao watu ni wengi. Kwa sababu alikuja na idea ya kepu zile, lakini nataka ziwe na rangi. Nikamwambia kila kitu kinafanyika kwa sababu na makompresa na issue za kupiga rangi na nini. Kwa hiyo zikaja ofisini zikapigwa rangi zile kofia zote. Wale watu kwa hiyo alichokifanya yeye hakutaka kuhangaika. Akanipa jukumu kwamba nahakikisha swala la muziki hapa, hao watu wavae haya makanzu na hizi element na nini mpaka jambo linaisha hapa. Wewe ndio utawasha, wewe ndio utazima.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nikawa na jukumu kubwa la kumanage pale.
Okay.
Issue kubwa ilinizingua issue ya umeme kwa sababu zile taa zilikuwa ni nyingi.
Nyingi.
Sababu pale palikuwa na taa sio chini ya 600. Sawa?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo umeme ulihitajika uwe mkubwa. Tumehangaika sasa, tulikuwa na majenereta zaidi ya 7 pale.
Oh oh.
Kila generator zinakuja zinakuwa zinafeli. Kwa sababu taa ile, fanya imagination ni kwamba jukwaa zima lile Izunguke taa. Alafu kwenye yale maneno kila herufi ina taa sio chini ya 30. Umeelewa?
Okay, sawa. Alikulipa shilingi ngapi?
Sio chini ya milioni 5.
Milioni 5. Okay, sawa.
Hiyo kwenye malipo, achana na issue za kununua vifaa na nini vitu kama hivyo. Yaani ukienda jumla ukiunganisha haipungui milioni 10.
Jumla yani uki Okay. Safi. Kwa hiyo milioni 10 ndo tukaona hii umbo hii haya mbona maisha mzee.
Japo mwanzo haikufika huko. Yaani quotation ya mwanzo ilikuwa kama milioni 4 na kitu hivi kwenye vitu. Sasa kadri ya muda unavyozidi tunaongeza hiki tunataka.
Ila kadri ya muda unavyozidi kwenda yani.
Hata tunaongeza na ile monkali kwamba tufanye tu, mimi tumesha 10 na hiki na kinahitaji kifanyike.
Yeah. Hatimaye mkafanya.
Tukafanya.
After kufanya kumalizika, alikutafuta hivi karibuni kwamba bana, hebu njoo kwenye show sehemu fulani tutengeneze jambo fulani?
Kunitafuta hamna, ila mameneja wake nakumbuka baada ya kutoka hapo alienda Ruangwa. Wakafanya ile pale ya Ruangwa.
Yeah.
Akanitafutaga Edo, meneja wake. Huwa ni ndo mtu ambaye na chat naye Edo na yule producer wake Doni, ndo watu ambao na chat na mawasiliano naye sana. Yeye mwenyewe sio sana, unaweza kuona tu status zake na nini vitu kama hivyo.
Bas.
Mara nyingi labda nikitokea nimeposti ile kazi ambayo tumefanya utakuta ana reply kwamba unajua zile.
Noma sana.
Yeah.
Okay.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale wale ila tumefanya, lakini bado ile issue tuliua sana.
Imekufunza nini kwenye maisha ama kwenye career yako?
Ni kuamini kwenye unachokifanya.
Sure.